Nimegundua mke wangu ananisaliti, anachepuka kabisa yani. Na nilichokifanya sasa, nimefuta namba ya huyo jamaa wake huyo kwenye simu yake, nikaiandika namba yangu, ila jina nikaliacha lile lile la jamaa yake. Najua hapo nitamkamata kwa urahisi kabisa. Acha nifanye kazi. Da, ameshaanza kupiga simu saizi. Ina maana yeye hapo anajua anampigia huyo jamaa yake, kumbe inapiga huku kwangu. Yaani acha sipokei wala nini. Da, yaani huyu mwanamke amekazana kweli kumpigia huyu mtu wake siku nzima yani. Na mimi sipokei mpaka nirudi huko kwa nyumbani. Ehe, sasa huyu mke wangu ngoja nimtumie message nijifanye kama vile mimi ndo yule jamaa yake. Nimwambie anipigie simu, nilikuwa busy siku nzima.
Mume wangu, ninakuja sasa hivi.
Unaenda wapi tena mke wangu?
Naenda hapo nje mara moja. Nakuja sasa hivi, usiwe na wasiwasi. Yaani huyu nimempigia simu siku nzima alikuwa hapatikani. Saa hizi ndo ananitumia message kwamba nimpigie. Ngoja nimpigie nimsikie. Hello, hello.
Wewe, hebu ingia ndani huko niwekee chakula. Hebu acha umalaya wewe mwanamke.
Hey, kumbe ni mume wangu.